Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Msemaji wa Simba Haji Manara amewatupia lawama wachezaji, kama mmeangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter.
Yep.
Akawatupia lawama, ameonyesha namna gani timu jinsi ilivyo na maneno mengi na tambo nyingi, hilo linafahamika. Lakini yeye kama msemaji wa timu alistahili kusimama kwenye kadamnasi kabisa na kuanza kuwashutumu wachezaji.
Ile ni miemko, yani kwa kama kiongozi hakupaswa kuandika kama vile. Ndio maana tunasema kuna wakati mwingine hawa viongozi wasemaji na hawa wahamasishaji wapewe kozi, wapewe elimu kwamba mitandao ya kijamii ni mitandao hatari sana. Sasa leo hii unazungumza hivyo, hebu ashumu kwa mfano Mzamiru atajisikiaje baada ya ile goli la kwanza kutokea katika eneo lake? Haya, mtu kama vile Manula ameisaidiaje Simba kwa wakati gani? Amefanya Simba ifike level gani? Leo hii unakuja kumwambia, unakuja kusema okay, kwa sababu kitamlenga moja kwa moja yeye mwenyewe, yani japo hajatajwa, kitamlenga moja kwa moja yeye mwenyewe. Mwisho wa siku ataonekana kwamba yeye anaihujumu timu. Mwisho wa siku anaweza kusema sawa, kama inahujumu timu mimi si ngoja nihujumu kweli kweli. Unajua sisi wachezaji wa Kitanzania wengi psychologically tukipewa pressure kidogo, mara nyingi tunabadilika mindset zetu. Lakini mwisho wa siku tuamini kwamba Manara anachokifanya si sahihi kwa shutumu wachezaji, kwa sababu wachezaji wanacheza wanatumia majukumu yao uwanjani. Sasa unaposhauti kwamba wana kuna wengine wanahujumu, lakini kumbuka Simba hawa walifungwa na Mwadui. Sasa Mwadui anashika nafasi gani? Mwadui kifedha iko wapi? Lakini kumbuka hii ni ligi, na siku yeye mwenyewe anasemaga, ndio maana nakwambia hivi, unatakiwa uzungumze, hujue nyuma ulizungumza, useme hivi, ulimwenguni kote hakuna mtu ambaye anaweza kacheza kwenye ligi tu mradi acheze asifungwe. Unanielewa? Kuna siku tena fungwa na Singida, alisema hicho kitu. Wakina Messi wenyewe, wakina Xavi walifungwa.
Walifungwa
Kina Ronaldo, ukiangalia Brazil wenyewe ambao unasema ni chimbuko la soka leo kule, walitiwa 7 kwao.
7.
Kwa mwisho wa siku ndio utambue kwamba bwana, inawezekana mtu kufungwa. Sasa kutoa draw na Yanga ni moja matokeo. Mwisho wa siku why, yani utumie vyombo vya yani hii mitandao ya kijamii kushauti kwa wachezaji. Kwa kama kiongozi hakupaswa kufanya, wamefanya makosa sana.
Hii inatukumbusha
Lakini pia huwezi kumlaumu Haji Manara kwa sababu moja kwamba yeye ni profession yake ni wanahabari.
Yes.
Sasa wakati mwingine kama hakuna misingi mizuri ya kumtengenezea mazingira ya kufuata katika kazi yake ndani ya klabu, hivi vitu lazima vitokee, kwa sababu si sahihi. Mimi binafsi nasema si, japo kwa kuna baadhi ya wachambuzi wameweza kumsapoti. Kwa sababu nakuwa nazungumzia hili kutokana na kwamba ukiangalia makosa ambayo yametokea katika mechi hii na Yanga, ukikumbuka, ukifuta taswira vizuri, kama naikumbuka vizuri mechi na Yudi Songo, madhaifu kama haya katika eneo la midfield yalikuwa mengi zaidi, yalikuwa ni makubwa zaidi. Sasa tunarudi pale pale kwamba wanaocheza nao hawakuwa wachezaji ambao ni wa kiwango cha kawaida kama ambavyo mashabiki wengi wa Simba waliaminishwa hivyo. Sasa yale mapengo wameyaziba vipi? Siku za nyuma Kotea akiwepo alikuwa hazungumzwi, lakini kuna kazi fulani ambayo alikuwa anaifanya inamuonesha Jonas Mkude anaendelea kuwa bora. Na lakini sasa je, sasa hivi nani anaifanya ile kazi ya kucheza mpira, kuunganisha beki pamoja na kuweka usalama katika midfield, kuanzisha mashambulizi, kusoma hatari zinazokuja kabla hatari yenyewe haijatokea? Kiungo gani sasa hivi waliye naye? Sasa hivi hawana, umeona?
Kuna Shibobo, yani unajua kuna Flaga, kuna Shibobo. Nao ukiuliza Simba na viungo zaidi ya 10 katika eneo la katikati.
Ndio.
Mimi nadhani Shibobo yupo.
Lakini katika mechi ile sasa, katika mechi ile ya siku ile.
Sasa tatizo iko hivi, baada ya Simba kuingia kwenye, wanasema kuingia kwenye mfumo rasmi, yani wa kisoka, huo ndio mfumo rasmi. Hakuna ule wanasema tunampangia kocha. Zamani, mimi nadhani zamani kama ungeona kile kikosi sema kimetoka kingebadilishwa kwa mtazamo wa watu kwamba bwana, kwa mfano Mzamiru Yassin takriban mechi kama 3-4 hayumo, hajacheza, na Simba amepata matokeo hayumo uwanjani. Akawa akicheza Flaga atacheza na Shibobo, akicheza Mkude atacheza Bana Chama, akicheza Shibobo atacheza na Ndemla. Kwa kulikuwa kuna mabadiliko, lakini Mzamiru Yassin uko muoni kwenye hizi mechi takriban mechi 2 za nyuma, na Simba amefanya vizuri, lakini kwa nini alianza? Unajiuliza sasa hapo.
Ndio.
Ambao walifanya vizuri hawakuwepo. Kwa kama Simba isingekuwa na mfumo rasmi kwamba tunamwachia mwalimu ndo mpanga kikosi, mimi nadhani isingekuwa na shida. Ndio maana sasa hivi Simba hawawezi kulaumu kwa sababu tayari wako kwenye mfumo rasmi na mwalimu ndio kila kitu anajua, maana huyu ni mchezaji wetu, ni msajili, akae kwenye nafasi husika.